Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna hii story hapa nataka tuipige, nataka tuizungumze, nataka tuiseme. Unaona bwana, ni kuhusiana na AALIYAH pamoja na Zuchu. Kuna peji moja bwana, nimepita hapa nikakuta wako wanaizungumzia, na mimi nikasema bwana, si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together. Lakini pia kuna comment moja hapa nikaisoma. Shabiki mmoja anasema kwamba Zuchu ndo mwanamke pekee ambaye anadhalilishwa sana na Diamond Platnumz. Akasema kwamba hakuna baby mama wa Diamond Platnumz ambaye alipitia dharau, alipitia kushushwa thamani kama ambavyo Zuchu anashushwa. Jamani, story ni ya AALIYAH pamoja na Zuchu, lakini hii ni comment ya shabiki. Ameweza kuandika sana, mimi nikasema hebu acha nikusogezee. So wanasema kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye anadhalilishwa sana na Diamond Platnumz kuliko baby mama au ex yeyote wa Diamond Platnumz ambaye alishawahi kuwa naye katika mahusiano. Wanasema kwamba ukiangalia kama Zanzibar Boss Lady, mpaka Diamond mwenyewe alikiri kwamba alikuwa anatembea mpaka na ma trainer wa gym, alikuwa anatembea mpaka na kina P Square, yule Peter. Lakini huyu hapa anasema Diamond Platnumz mpaka leo hakuna dharau yoyote ambayo aishamuonesha Zari kama ambavyo waga anaoneshwa Zuchu. So nikawa najiuliza dharau gani hizo ambazo wanaziongelea, wakamtaja na Tanasha na nini. Nitakuja by the way nikusomee hii comment vizuri. Sasa issue ni kwamba kuna page hapa bwana nimekutana nayo wanazungumzia issue ya AALIYAH pamoja na Zuchu. Na hapa bwana wanasema kwamba AALIYAH ndo alikuwa mwanamke ambaye alikuwa na Diamond Platnumz. Nadhani hili hata Mange Kimambi alishagawahi kulizungumzia kwamba AALIYAH ndo alikuwa mwanamke wa Diamond Platnumz before ya Zuchu. Na AALIYAH na Zuchu alikuwa anaishi nyumba moja, na Zuchu ndo alikuwa anaishi kwa AALIYAH. Yaani AALIYAH ndo alikuwa mama wa mjengo, alafu akamuita kwa vile alikuwa ni rafiki wa Zuchu, so akamuita Zuchu akawa anaishi wote pale. Kipindi bado Zuchu anajitafuta, au sio? Yeah. Alikuwa ameshasainiwa nadhani, sijui alikuwa bado, lakini kipindi anaishi na AALIYAH hapo ndo nadhani kipindi anasainiwa pale mwanzo mwanzo ndo alikuwa anaishi na AALIYAH. Sasa AALIYAH kwa vile alikuwa na Diamond Platnumz akawa anapigwa matukio na Diamond. Sasa yale matukio yote akawa anakuja kumsimulia Zuchu kwamba bwana Diamond Platnumz unajua niko naye, lakini da yule jamaa yule hapana aisee. Yaani wanawake ni wengi, matukio ni mengi na nini ni vingi, unajua zile. Sasa Zuchu bwana kwa vile anatokea Zanzibar, mapenzi alikozaliwa na mambo ya kumtuliza mwanaume kule ndo yapo ya kwa sana. Kwa Zuchu akawa amemshauri AALIYAH kwamba waende Zanzibari, kuna mganga mmoja, yani mtaalamu mmoja, akamtulize Diamond Platnumz atulie kwa AALIYAH. So AALIYAH aliposikia hivyo na anamwamini Zuchu ni rafiki yake, wanaishi wote, wanashauriana vitu mbalimbali, bila kujua kuwa Zuchu pia anamtaka Diamond Platnumz. AALIYAH akawa amekubali kwamba da, inawezekana bwana nikapata suluhisho na huyu jamaa akatulia, na huenda akanitambulisha hata kwa jamii sasa kwamba niko naye katika mahusiano, kwa sababu Diamond Platnumz hajawahi kumtambulisha AALIYAH kuwa yupo katika mahusiano naye kama ambavyo tunafahamu kwa Zuchu na watu wengine, au sio? Sasa AALIYAH bwana, baada ya kuambiwa hivyo, wakawa wamepanda boat, wakaelekea Zanzibar, ili sasa kwenda kufanya tiba, Diamond Platnumz bwana aweze kutulia na AALIYAH. Lakini sasa unaambiwa kumbe bwana Zuchu tayari alikuwa ameshampanga mganga wake kwamba bwana tunakuja hapo, lakini nataka niibe huyu bwana wa rafiki yangu, na tiba ambayo utakuja kuifanya ni basi uifanye kwamba yule bwana atulie na mimi, yule bwana atulie na mimi na sio atulie na AALIYAH. Yaani anipende mimi, atulie na mimi, nimshike mimi, au afe aoze kwa ajili yangu mimi. So mganga akasema haina shida. Kwa hiyo sasa unaambiwa kuwa wakabeba boxer ya bwana. Boxer manake ya Simba na Masimba. Walipofika kwa mganga, jamani hapa nawasimulia tu kwa juu alafu nitakuja niwasomee. So alipofika kwa mganga AALIYAH akaombwa vifaa ambavyo aliambiwa aje navyo, ambao ni boxer sasa ya bwana. Akaitoa ile boxer akampa mganga. Sasa mganga bwana, kwa vile tayari alikuwa ameshapangwa na Zuchu kwamba Huyo mwanaume bwana inahitajika mimi ndo niwe naye, mimi ndo nimshike. So mganga akawa mganga pale kwenye jina la AALIYAH, kwa sababu kwenye yale madawadawa na nini, labda katika kuongeongea bwana anahitaji bwana Simba la Masimba, utulie na AALIYAH, AALIYAH umshike kweli kweli Simba asichoropoke kwako, umfanye yeye ndo nini yani ndo ATM mashine ya kusikiliza kwenye kila kitu. Sasa kwenye jina la AALIYAH ambapo alikuwa atakiwa mganga aweke AALIYAH, akaweka Zuhura Hadija. Yani manake zile dawa zote, yale matamko yote, matambikio yote yawe ni kwa ajili ya Zuhura Hadija. Anasema ndo Diamond Platnumz na Zuchu wakachapa zao mwendo South Africa. Baada tu ya Zuchu kuwa ametoka Zanzibar, Diamond Platnumz akamchukua akaenda zake South Africa na Zuchu. Huko ndiko matunguli sasa yalipoenda kuanzia, yakambamba kweli kweli. Diamond Platnumz akawa akazama kwa Zuchu mazima, akawa haambiriki wala hasikii la mtu kuhusiana na mwanadada Zuchu. Sasa anasema lakini kwa sasa hivi bwana, dawa zimeisha. Kaka watu anatafuta wapi pa kutokea, anatafuta mlango wa kutokea, lakini ndo hivyo, milango zote hazioni, zimefungwa, lakini jamaa anahangaika kutoka. Ndio maana sasa matukio yameanza kwa Zuchu. Zuchu anapigwa matukio kwelikweli, ni kwa sababu dawa zimeanza kuexpire, dawa zimeanza kuisha. Ni watu jamani wameandika, na anasema kwamba na mbaya zaidi, dada yetu pia naye alishazama, alafu dawa zimegoma kuriniwika, yani dawa zimegoma kwenda kubadilishwa labda na kuletwa zingine, au sio? Jamaa anatafuta mlango wa kutokea, dada kashazama mazima, kaka mtu au brother au bwana mtu anatafuta mlango wa kutokea. So ndo hivyo, nadhani kwenye content ambayo inakuja nitakusomea ujumbe ambavyo uliweza kuandikwa hapa. Nimekupa vya juu, nimekusimulia jinsi ambavyo ilikuwa.